Jamani, jambo kwanza, sijui kama mnaendelea hai. Niko nashindwa kuelewa kwa nini wanaume hapa Marekani bako na achika guys. Nyagomeni iko na wanamke baine kama wanamke batano, wanamke baine kama wanamke batano Nyagomeni. Na vote iko na garamia, vote iko na garamia na garamia mzuri. Sasa niko najiuliza baba garso wetu hapa Marekani, kwa nini wachike garso mwenye uko Marekani? Kwa nini tu unaachika? Unakuta mtu kwa kina nawa, unakuta mtu uko na posti vitu wenyewe vipostiki, unaposti posti masase mwanaume, unaposti sijui kwa kusherehe, uko unacheza tarabu, unaposti. Nani atapenda kukuwa na bwana wa hivyo? Lakini mko ajiuliza, mwanaume uvali mzuri, mwanaume aunukii, mwanaume yani upo upo tu kama yani tabia za mwanamke zote uko nazo. Sijui Zuchu akishaimba nini na wewe wote uko mnyimbo za Zuchu, sijui fulani akishaimba uko emo. Yani mwanaume uko na bimarasta, yani zile rasta sie ni babembe bananke bakimia penda kima wanaume wa rasta. Guys, mubadilike. Kuna bagarso nishakawahi kukutana nabo nikasema hapa hapa hatuna kitu. Na mimi nikikutana nao nasema naona tu mwoleko wako wote ni uchafu uchafu tu. Hata nikipita tu hivi naona pita kule naona kabisa huyu mtu hapana stahili hata salamu. Kuna batu huwezi kubasalimia kwenye maisha yako kwa sababu the way bako gisi bako. Utakimbia utasema huyu hapana. Hata namba zangu nitamfuta kwa sababu gisi iko tuna gisi na kwa kana posti ni hatari sana. Guys, mtu anakukana angalia gisi gani atakavyoishi. Hakuna mtu atakayekupenda, hauna lolote kwenye maisha. Hata hii kunawa na kupakala mafuta mgando, unapakala tu mafuta mgando mwili yote utangara mzuri, uko unatembea ule mtu mungara ule. Mko mnapakala mafuta mgando. Unaona? Mwanaume unapakala mafuta mgando utaonekana ule mwamba kabu akio bwata ule. Lakini ole wa kabale ba milo builo bwa buchafu, utasema huyu hawezi kuwa bwana wa mtu. Mko mnajaangalia, hatupendi mambo mwanaume mnachika chika kumtandao afu unasema sema, wafu uko na furahi kabisa unachika. Mambo gani? Mwanaume unaachika, unakubali kuachika mwanaume kabisa kabisa, aseme naachika. We, mambo gani? Unaachika? Hiyo ni kitu cha kufurahia? Ni kitu cha mwanaume? Hapana. Benu mule bana ba machi sasa. Na unakiandika ku status. Kuna mambo mengine watu tutakuwa tuna block namba zenu. Kuna watu wanaposti mambo ya upumbafu sana. Unakia posti maisha ni maisha. Nimeteseka, nimeteseka. Umeteseka kwa upumbafu wako. Mtu kama kupendi achana naye, bado mapema utaumiza roho yako bure. Sasa uko naenda wapi na mtu mwenyewe hana faida kwenye maisha yako? Mambo mengine mnasumbua tu status, mnasumbua watu.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.